Kuwa mwaminifu kwa Mungu ni jambo ambalo linahitajika sana katika maisha yako. Tunaona jinsi ambavyo Danieli aliyekuwa mwaminifu kwa Mungu, alikuwa anampenda Mungu. Tunawaona Shadrach, Meshach na Abednego ambao walikula msimamo wao kumwabudu Mungu wao, lakini pia walienda kinyume na kuabudu miungu ambayo mfalme Nebukadreza alikuwa ameiandaa. Lakini pia tunamuona jinsi ambavyo Danieli aliyekuwa mwaminifu kwa Mungu na yeye alisimamia imani ile ile ya kumwamini Mungu pekee bila kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu, bila kuyumbishwa yumbishwa. Na ndio maana tunamuona Danieli anaenda kinyume na miungu ya mfalme Nebukadreza. Alikataa kuabudu miungu ya mfalme Nebukadreza, kuisujudia kabisa. Danieli alikuwa na msimamo thabiti kwa sababu alikuwa anamjua Mungu ambaye anamtumikia, Mungu ambaye anamwabudu. Mfalme Nebukadreza aliwakusanya wakuu wa wilaya, maamiri, mawakili, watunza hazina, makadhi na watu wengine ambao walikuwa katika sehemu mbalimbali ili waweze kuabudu sanamu. Lengo ni kuwataarifu watu ili wajiandae kwenda kuabudu miungu ya Nebukadreza. Lakini pia kulikuwa na mpiga mbiu ambaye alikuwa anatangaza ili watu wakisikia kelele ya zeze, santuri na wakisikia na kelele nyingine, basi waweze kujiandaa ili kuenda kuabudu na kusujudu, kuweza kuabudu sanamu ya mfalme Nebukadreza. Kumbuka kwamba kilichomfanya mfalme Nebukadreza achonge sanamu ya dhahabu ili watu waweze kuiabudu ni kwamba baada ya mfalme Nebukadreza kuota ndoto na alikuwa haelewi maana ile ndoto, na hata hivyo aliwaita wachawi, akawaita na waganga wasihiri na watu wengine ambao walikuwa na uwezo wa kutafsiri, lakini hawakufanikiwa kutafsiri ndoto hiyo. Basi akaitwa Danieli ambaye aliweza kutafsiri ndoto ya mfalme Nebukadreza. Basi pamoja na kwamba Danieli alivyotafsiri ndoto hiyo, Danieli akamwambia mfalme Nebukadreza kwamba kichwa chake ni cha dhahabu safi. Kwa hiyo sasa baada ya mfalme Nebukadreza kutafsiriwa ndoto ile, mwisho wa siku sasa akajiona kwamba kumbe yeye ni dhahabu. Basi mfalme akaamua kuchonga sanamu ya dhahabu ili watu waweze kuiabudu. Na mwisho wa siku yeye lengo lake ni kwamba watu wamjue kwamba yeye ni dhahabu. Lengo lake ni kwamba yeye ili watu waweze kumjua kwamba yeye ni dhahabu, lakini pia ni ile hali ya kujisifu na kujiona kwamba yeye ndo yeye. Labda pengine alikuwa anajua kabisa hapa bado hajajulikana vizuri. Moyoni mwake yeye alikuwa anaamini kwamba watu bado hawajamjua sawasawa. Kwa hiyo alichonga hiyo sanamu ili aonekane sawasawa, watu wamjue sawasawa, watu wamuelewe sawasawa, lakini kumbe alikuwa anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tunaona watu ambao walikuwa ni Wayahudi ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Shadrach, Meshach na Abednego hawakukubali kabisa kuweza kuisujudia miungu ya mfalme Nebukadreza. Baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakasema kwamba mfalme uishi, na wakasema kwamba kuna baadhi ya Wayahudi ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego. Wakaldayo hao wakaenda kumwambia mfalme kwamba Shadrach, Meshach na Abednego hawakupendi, hawakujali, lakini pia hawaitumikii miungu yako wala kuisujudia wala kuiabudu. Kwa hiyo sasa mfalme akatoa amri waletwe. Walivyoletwa hawa Shadrach, Meshach na Abednego, kwa hiyo waliletwa mbele ya mfalme, lakini mfalme alitaka kuwapa chansi ya pili, kwa maana kwamba kuwaambia kwamba kama hawajaweza kuabudu na kuisujudia kwa mara ya kwanza, basi wanapewa chansi ya pili, wanapewa nafasi ya pili ili sasa waweze kuisujudia hiyo miungu ya mfalme Nebukadreza. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego waliendelea kuwa na msimamo kwamba wao wanamwabudu Mungu Baada ya Meshach, Shadrach na Abednego kukataa, mfalme alikuwa na hasira, akajawa na ghadhabu. Shadrach, Meshach na Abednego wakatupwa kwenye tanuru la moto. Lakini pamoja na kwamba walitupwa kwenye tanuru la moto, Mungu alikuwa pamoja nao kwa sababu walikuwa na imani. Muwako wa ule moto uliwaua wale ambao waliwashika Meshach, Shadrach na Abednego. Kumbuka walikuwa ni mashujaa wa Nebukadreza. Moto uliwala wenyewe wale ambao walikuwa wameandaa. Moto uwale wale ambao wamekuandalia mabaya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Moto uwale wale ambao wanakunenea mabaya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Moto uwale wale ambao wanakuwinda, wale ambao wanaiwinda roho yako, wale ambao wanakuletea shida katika maisha yako, wale ambao wanakuletea maangamizi katika maisha yako, wale ambao wanakuletea mafarakano katika mahusiano yako, katika ndoa yako, kwenye uchumba wako, wale ambao wanakuletea vipingamizi, wale ambao wanakuibia nyota yako, wale ambao wanakuletea shida kwenye maisha yako, moto uwale kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu shauri la Bwana limesimama katika maisha yako. Shauri la Bwana limesimama katika maisha yako. Kwa hiyo watu wanaweza kukushusha chini, ila sasa Mungu ambaye amekuumba kukuleta katika ulimwengu huu, daima wewe utainuliwa. Mungu atakuinua daima, haijalishi watu watakushusha chini, lakini daima Mungu ambaye unamtumainia atakuinua juu. Kuwa na msimamo katika maisha yako. Kama una imani thabiti na huyu Mungu, shikilia hapo hapo ambapo umeamini kwamba kuna Mungu sahihi, hapo hapo. Jinsi ambavyo Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli na watumishi mbalimbali ambao tunaona kabisa katika Biblia walikuwa na imani na Mungu akawatetea. Kati ya jambo ambalo ni vizuri sana uweze kuambatana nalo ni kwamba ni jinsi ambavyo unaamini kile ambacho wewe unakiona kabisa hiki ni sahihi. Muamini huyu Mungu, haijalishi kuna watu ambao watakuja kukushawishi, watakwambia abudu miungu ya kwao, watakwambia nenda kwa waganga, watakwambia uwe mchawi, watakwambia ujihusishe na Freemason, watakwambia ufanye mambo ambayo yanakuwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini kwa kuwa wewe umemjua huyu Mungu wa kwako, kwa kuwa wewe umeamini kwamba kuna Mungu aliye hai, Mungu ambaye alisema na Ibrahimu, leo hii Mungu huyo huyo anasema na wewe leo. Mungu huyo huyo atakuinua, Mungu huyo huyo atakuokoa, Mungu huyo huyo atasema na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Nebukadreza anawaambia mawaziri wake akasema, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa? Wakasema, kweli e mfalme, tazama mimi nawaona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea tembea katikati ya moto. Sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo kumbe kuna namna ambayo ukimwamini huyu Mungu kweli kweli, daima hawezi akakuacha. Wametupwa kwenye tanuru la moto. Akili ya mfalme Nebukadreza ni kwamba Shadrach, Meshach na Abednego watakufa. Akili yake ndivyo ilivyokuwa inamtuma, lakini kumbe hawa watu walikuwa ni watu waaminifu kwa Mungu, na ndio maana anabaki kushangaa Shadrach, Meshach na Abednego wanatembea tembea juu ya moto, wanatembea tembea juu ya moto. Bwana aonekane katika maisha yako, Bwana aonekane katika maisha yako. Kama kuna namna ambayo adui anakuletea moto kwenye maisha yako, Bwana akawaunguze wale ambao wanakuletea kikwazo kwenye maisha yako. Bwana akaonekane katika maisha yako. Bwana akaonekane katika maisha yako. Ukiona kuna shida mbalimbali ambazo unapitia katika maisha yako, tembea tembea, tembea tembea na Bwana ataonekana. Tembea tembea ukinena kwa lugha. Tembea tembea ukimwamini Bwana. Tembea tembea juu ya moto. Tembea tembea katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakutetee, Bwana akakusimamie, Bwana akakuimarishe kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akaonekane katika maisha yako, Bwana akakusimamie. Tembea tembea kwenye shida ambazo unazo, kwenye matatizo uliyokuwa nayo, kwenye machangamoto ambayo unayo, tembea tembea, kwa sababu hapo hapo ndipo kuna ushindi, Hapo hapo ndipo kuna kuinuliwa tena. Haijalishi watakukamata, watakufunga kamba, haijalishi watakukamata, watakufanya jinsi ambavyo wao wanataka, lakini mwisho wake Bwana ataonekana katika maisha yako. Hawatafanikiwa, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na mipango yote ya yule mwovu kwa jina la Yesu Kristo, haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baada ya mfalme kuyastaajabu yote ambayo ameyaona kwa macho yake, akakaribia katika mdomo wa lile tanuru, akasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Wakatoka katika ule moto. Na mwisho wa siku sasa mfalme huyo akaamuru akasema kwamba naweka amri juu ya kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha, watakao nena neno lolote lisilopangwa juu ya huyu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego watakatwakatwa vipande vipande, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awaye yote awezaye kuokoa namna hii. Naweka amri, mtu yeyote ambaye atakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu atateketezwa kwa jina la Yesu Kristo. Mtu yeyote ambaye atakuja kwako katika ulimwengu wa roho kisirisiri, kukuibia hatima, kukuharibia maisha yako, kukupoteza katika ulimwengu wa roho, kukuangamiza katika maisha yako, kukufanya usiweze kupata kitu ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako. Tunaenda kinyume na mipango yote yule mwovu kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana litasimama siku zote. Bwana aonekane katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Imani yako iweze kuongezeka. Bwana akakusimamie, Bwana akuokoe kwa jina la Yesu Kristo. Ripirikarashanda rapatikaraseke shandarapa rikaraseke ripa rikarashandarase rapatikaraseke shinderekarapa rapatikaraseke rikarashandareseke rikareshinderasapa rapatikareseke ripikarashindarasa rapatikaraseke repirikarashindaraseka rapatikareshindaraseka ripirikarasara rapatikarasha ripirikaraseke rapatikarashindaraseka ripirikaraseka rapatikarasha. Bwana aonekane katikati ya maisha yako. Bwana akusimamie katika maisha yako. Umtumikie huyu Bwana, umwamini huyu Bwana, usiyumbishwe, usiyumbishwe na mambo ya ulimwengu, usiyumbishwe na mambo ya ulimwengu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia tunaona kwamba baada ya mfalme Nebukadreza kufa, utawala huo ukaongozwa na mwanaye. Mwanaye huyu alikuwa anaitwa Belshaza, na yeye alikuwa ameenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Alikuwa anajisifu sana, pamoja na kwamba anaua uongozi. Mfalme Belshaza alikuwa anajisifu sana, kwa hiyo alikuwa anajiamini sana kiasi cha kwamba akaamua kuwaambia watu kwamba leteni vyombo vilivyotoka Yerusalemu tuvinywe pombe. Kwa hiyo jambo hili likaleta kikwazo mbele ya Mungu, likaleta kikwazo, na ndio maana tunaona jinsi ambavyo ndoto ambayo mfalme Nebukadreza aliyoiota inaendelea kutokea kwa mwanaye Belshaza, lakini pia inaendelea kutokea kwa mfalme Dario na mwisho wa siku sasa kwa Koreshi. Na kumbuka kwamba pamoja na kwamba hawa wafalme wote wamepita, Danieli bado alikuwa hai, kwa sababu Mungu ambaye alikuwa anamtumainia ni Mungu aliyekuwa hai. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo ni lazima uweze kulielewa ni kwamba mtumaini huyu Mungu siku zote. Ukimtumaini Bwana siku zote, wewe daima utaendelea kung'aa, utaendelea kukua, utaendelea kumpendeza huyu Mungu, na Mungu ataendelea kujitukuza kukupitia wewe kwa sababu umekuwa mwaminifu kwake. Tunaona jinsi ambavyo mfalme huyo ambaye anaitwa mfalme Belshaza, baada ya kujisifu sana na kujiona kwamba yeye ndo yeye na kuamua kwamba vyombo ambavyo vilikuwa vitakatifu kuvinywea pombe, sasa lilikuwa kosa kubwa sana. Lakini pia pamoja na kujisifu, alivyomaliza tu Kunywa pombe, kunywa divai kwa kutumia vyombo ambavyo vimetoka Yerusalemu. Baada tu alivyomaliza, mwisho wa siku sasa akashangaa, muda huo huo kuna vidole ambavyo vikajitokeza. Kuna vidole ambavyo vilijitokeza, baada ya kujitokeza vikaandika. Na baada ya kuandika, huyo mfalme alikuwa haelewi. Huyo mfalme aliona tu maandishi, lakini alikuwa haelewi maandishi hayo yanamaanisha nini. Ila sasa mwisho wa siku sasa na yeye akahangaika kutafuta watu wa kuweza kutafsiri. Akahangaika kutafuta watu ambao wataweza kumsaidia kuweza kutafsiri yale maandishi. Kumbuka kwamba baada ya mfalme huyo kuona yale maandishi, akajikuta amelegea, akajikuta uso wake ukabadilika, akajikuta analia kwa sauti. Mwisho wa siku sasa akaamua kuwaita wachawi. Alivyowaita wachawi na watu wengine ambao walikuwa na uwezo huo, hawakuweza kutafsiri, hawakuweza kuelewa chochote ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo sasa akaja Malkia. Malkia huyo alikuwa ni mke wa mfalme Nebukadreza, ndiye akatoa uwezo, akasema kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Danieli mwenye uwezo wa kutafsiri mambo ya namna hiyo. Danieli akaletwa, mwisho wa siku akafanikiwa kutafsiri yale maandishi. Yameandikwa Mene Mene, Tekeli na Peresi. Mene maana yake Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli maana yake ni kwamba umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi maana yake ni kwamba ufalme wako umegawanyika. Usiku huo huo mfalme Belshaza akapoteza maisha. Baada ya mfalme Belshaza kupoteza maisha kwenye nafasi hiyo, akaingia Dario ambaye alikuwa na yeye kiongozi ambaye alimrithi mfalme Belshaza. Kumbuka Danieli bado alikuwa anaishi. Kwa hiyo Danieli na yeye akawekwa kwenye uongozi. Pamoja na kwamba Danieli aliwekwa kwenye uongozi, bado alikuwa anaendelea kumtumikia Mungu na alikuwa anamtumainia Mungu siku zote katika maisha yake. Pamoja na kwamba kuna watu ambao walikuwa wanatafuta kila namna ya kuweza kumshtaki Danieli, lakini mwisho wa siku walishindwa. Pamoja na kwamba walitumia mbinu nyingi mpaka Danieli akaenda kutupwa katika tundu la simba. Simba hakuweza kumfanya chochote. Mwisho wa siku sasa wale ambao walikuwa wameleta mashtaka kwa Danieli, wao sasa wakatupwa kwenye tundu la simba, na mwisho wa siku simba akawavuruga vuruga. Lakini pia baada ya hapo sasa tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa mwaminifu. Baada ya ufalme huo wa Dario ukaja ufalme wa Koreshi, bado Danieli alikuwa yupo. Kwa hiyo kati ya jambo ambalo ni nzuri kwako wewe katika maisha yako ni kwamba ni lazima uweze kumwamini huyu Mungu, umtumaini yeye siku zote, kwa sababu ukimwamini huyu Mungu wewe daima utaendelea kung'aa, utaendelea kung'aa siku zote katika maisha yako. Bado utaendelea kuwa mtu ambaye unaendelea kumtumikia Mungu, lakini pia utaendelea kuwepo kwa sababu umeonesha uaminifu wako, lakini pia umeonesha imani yako thabiti.